Kama ilivyo kawaida washindani wawili, na hapa nawazungumzia Simba na Yanga, mara nyingi huwa na vita ya maneno baada ya usajili na hata kuondoka kwa msemaji wa Simba. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Kiukweli napata fursa ya kuongea na shabiki kindakindaki. Hapa anasema.
Kwa jina mimi naitwa Nuru Saidi Machapati, aka mlopokaji wa Simba kwa maeneo ya Chandama. Sawa? Mimi kilichoko Chandama hapa ni leo ni siku ya uzinduzi wa Simba Day. Na kilichopo hapa Chandama tulichokifanya ni kufanya sherehe ambayo tumeandaa chakula kwa wana Simba, sawa? Kula pamoja, kualika nyie waandishi wa habari, wageni rasmi wako bado mtaongea nao, sawa? Na kingine ambacho tulichokifanya zaidi ni kutengeneza tawi, angalau ili tawi bado kwamba hiki ni kitu ambacho tumekianza na isitoshe huku ni kijijini, kwamba tunajitolea, tunaipenda timu yetu, alafu ni watu ambao tuna moyo kwamba tuna imani na klabu. Simba sio kama hii timu nyingine wanasajili kwenye magazeti, sawa? Wenyewe wanasajili wacheza muziki, sisi tunasajili wachezaji, sawa? Sisi mpira ni vitendo, ndio maana tukaandika tawi la Simba mpira vitendo, sawa? Sio mdomoni, sisi tusajili midomoni, sawa? Kwamba mnakuwa mnaongea tu tumesajili Shabani Juma sijui nani. Sisi hatuangalii majina. Umemleta yani, kwa mfano ukicheki kwenye uzinduzi umeshindwa kufuatilia ITC za wachezaji wanamtambulisha Manara. Kilichotokea ndio kwa aibu. Kwa mimi ninachopenda tu kusema wana Yanga wajipange, si wana Simba, tuna uhakika na leo hii tuna uhakika kwamba sherehe itakuwa nzuri, itafana na uwanja wa Taifa. Tuna uhakika tuna support wachezaji wetu japokuwa hatujapata nafasi ya kufika kule, na tuna uhakika kwamba timu itashinda na kikosi tunakiamini.
Lakini mpaka sasa hivi jinsi unavyoangalia usajili uliofanywa na Simba, unaweza ukatofautishaje na kipindi kilichopita?
Usajili Simba unajua Simba ni sawa sana mzazi, kwamba unavyomlea mtu ameenda kwenye maadili haya, basi huyu wa pili unamfuata na unamlea zaidi. Kwa hiyo alivyoondoka Miquissone Chama, waliokuja ni zaidi ya Miquissone na Chama, sawa? Kwa hiyo tuna uhakika Simba hakuna pengo lolote. Yaani usajili wa mwaka huu ni bora, kwa sababu sisi hatufanyi bora usajili, yaani wasafari ni bora zaidi, sawa? Kwa hiyo tuna uhakika na kile tunachokifanya.
Twende kwenye msemaji. Hivi sasa Manara hayuko tena Simba, Manara yuko huko ambako wewe unapafahamu. Unadhani inaweza ikaleta athari gani kwa timu?
Mimi sidhani kama mwanaume shababi ukakimbiwa na mke afu kashindwa kuoa. Na siku zote mwanamke ambaye akai na nyumba huwa akai pamoja na ondoka. Kwa hiyo sio ni tatizo Manara kuondoka. Manara hana kitu chochote Simba. Manara haichangii Simba. Sawa? Manara alikuwa ni mlopokaji tu. Nimeshangaa Manara mimi simhesabu kama ndio kuna pengo. Ungeniambia labda Simba sasa hivi labda Simba labda imeumba kiuchumi, ningekuelewa ndio unaongea kitu gani, lakini mimi kwa Manara mimi naona hakuna tatizo lolote.
Lakini tunaona Manara kipindi kilichopita ni kama alisema anajaza uwanja, lakini leo tumeona mitandaoni wanazungumza kwamba Simba Day bila Manara, lakini wachezaji na washabiki wamejaa huko uwanjani. Unadhani Manara hakuwa na effect yoyote?
Wacheza Simba, washabiki wa Simba wamfuati Manara, wanafuata timu na klabu. Manara kwa msemaji tu. Leo hayupo Manara toka saa ngapi muona washabiki uwanjani. Kwa Manara kwa msemaji tu. Kwa hata Manara asingekuwepo Simba uwanja ungejaa na washabiki bado tupo. Kwa sababu watu hawajaipenda Simba kupitia Manara. Manara kabla hajazaliwa Simba ilikuwepo.
Ikatokea Manara sasa anarudi Simba, anasema kwamba anarudi nyumbani. Mko tayari nyinyi kumpokea?
Yaani ni sawa sawa unavyosema kwamba yani hilo ni kitu ambacho kwa hiyo ni kurudisha itakuwa kama vile umelani kizazi. Ni kitu hakiwezekani.
Aje kivipi? Kivipi?
Manara ni msaliti. Manara huyo huyo ambaye aliwaponda hao upande wa pili ambao wanajiita Autopolo, sawa? Wazee wa magazetini. Leo ndio umempokea. Hivi kesho akirudi huku atasema kitu gani?
Twende kwenye swala la usajili. Umezungumzia habari ya Miquissone ameshaondoka, Chama ameshaondoka. Ukijaribu kuangalia sasa nafasi za akina Miquissone ni kama vile tayari zimeshajazwa na baadhi ya watu ambao yawezekana unatamani kuwasikia kwa siku ya leo. Unadhani Miquissone kuondoka inaweza ikawa imeleta pengo kwa kiwango gani kwa timu ile ya Simba?
Miquissone kuondoka hakuna pengo lolote. Kabla ya Miquissone kuja Simba, Simba ilikuwa iko vizuri. Sawa? Yule ni mchezaji kama wachezaji wengine. Miquissone alikuja akakava tu kwa muda wake. Sawa, walikuwepo wakina Arnold no, wakina Arnold Okwi, sawa? Waliondoka na pengo likazibwa, sawa? Kwa hiyo kitu nachoamini mimi Simba ndo maana narudia kwenye pointi yangu ya mwanzo. Simba hatusajili majina. Sawa? Tunatoa mtu, tunaleta mtu mwenye kiwango zaidi ya yule.
Simba ya leo na Simba ya kipindi kilichopita, unaweza ukaona kuna tofauti yoyote?
Simba ya leo iko juu. Kama walizoea kwamba mpira nani biriani, mwaka huu ni mpira masantojo. Unajua maana masantojo? Yaani yale marosti ambayo yani imerekebishwa ni chuzi la ambayo liko regerege. Ndio kitu Simba wanapiga mpira sasa hivi.
Unaambiaje nini? Unaambia nini Yanga?
Mimi naweza kuambia tu hawa nyumba ndogo wabaki tu, mke wa pili atabaki kuwa wa pili tu. So mume ataendelea kuheshimiwa tu. Kwa hiyo wabaki tu, mume atafanya kazi za nje kama ilivyokuwa kwamba tumemtuma bana. Unajua tulikuwa tu tumepumzika kwa sababu anakuwa ni mtume mke safari, ndio hivyo kashindwa, ameshindwa kutekeleza.